So kwa majina waitwa nani mami?
Mimi ndimi Anzazi. Anzazi.
Anzazi.
Eh.
Anzazi nani?
Anzazi wa Ngowa.
Anzazi wa Ngowa.
Eh.
Okay, Anzazi Ngowa.
Ngowa. Eh.
Ehe, mami, una pengine uliolewa, kuna watoto na kuna zile changamoto unapitia pengine ambazo sana sana ungependa kama kuna wafadhili pale nje wanasikia wasaidie, utawaambia nini wafadhili kuhusu watoto wako na masomo yao?
Mimi ndahenza mfadhili nimwambe mwana nasome na chakulia.
Na chakula, kusoma na chakula.
Maana ni mimi tu, ni mimi tu.
Aha.
Kana mtu yoyosi.
Umeelewa? Yasema yeye anataka watoto wasome na pia chakula waangaliwe, kwa sababu yeye ndo kama mama ndo kama baba kwa watoto.
Eh. Ndo baba. Eh.
Na hii ni nyanya yao, watoto wake ambao ni wazazi wa hawa.
Eh. Eh, wote.
Mama, mama yao ndo mtoto wako.
Eh. Eh. Eh, mama yao ndio mtoto wao.
Eh.
Okay. So, Rolly, that was a little bit conversation and translation, but it's okay. Her name's Anzazi Ngowa. This is a teacher at King's Primary who is translating to me what Anzazi was telling me. So Anzazi is taking care of three children. The three children's parents are dead, and it is the duty of Anzazi to take care of the children. That is as far as the schooling is concerned, what they eat. And the main thing that Anzazi claims at the moment, like what she really cries is the fact that the children cannot afford schooling because of the school fees, and her being an old woman who does not have so much at the moment. She pleads with the children to be taken care of as far as their education is concerned and what they are going to eat. She says she acts as the mother and the father of these children, and now she's calling for sponsors to come to her aid. Give us sponsors, well-wishers who are out there, please come to Anzazi's aid and do something for her. God bless you.